Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, bwana Bango linajieleza. Sasa unaingia jiji la Mbeya. Karibu bwana, tuko hapa jijini Mbeya ambapo tunaenda kutazama mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans, na hapa tupo na wanachama na mashabiki wa Young Africans. Tupo na Godi Yanga. Bwana Godi, vipi?
Safi, niambie mwana.
Kama kawa bwana, jiji la Mbeya tayari umeshawasili.
Kama kawaida. Nimeshawasili tayari na hali ya hewa ni nzuri kwa afya ya wana Dar es Salaam ambao wana hofu labda ya baridi kali kipupwe, lakini hali ya hewa ni nzuri, ni rafiki kwa kila mwananchi kuja kufuatilia kabumbu ambalo litatoa burudani kubwa kwa wanayanga, na ni game ambayo sisi wanayanga kwa muda mrefu hatukupata mechi, hatukupata burudani za Yanga.
Kipupwe. Ndio.
Unajua Yanga akiwa kiwanjani kuna raha yake. Kwa hiyo wanayanga tulimisi zile raha za kuona kabumbu safi, mpira mwingi, na unaona mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu Tanzania Prisons hataki kushuka daraja, lakini Young Africans wanahitaji kuchukua ubingwa. Kuna bato kubwa ambalo kwenye mpira hii ndio raha ya ligi kuu. Yaani ukikutana na mtu hataki kushuka daraja, hataki kwenda kucheza playoff, maana yake atakupa mechi.
Ndio, tupo na Godi Yanga bwana, aliniambia na taarifa nyeti anataka kunipa, lakini kabla hajanipa taarifa nyeti, kwanza nataka nifahamu bwana Godi, una ndoto bwana ya kumiliki gari? Maanake uliniambia una ndoto za kumiliki gari mwanzo wa msimu ambao ukianza, nataka nifahamu ni gari gani?
Mimi nataka kumiliki gari aina ya Crown.
Clown. Clown mbichi kabisa.
Crown mbichi kabisa, new model.
Bwana, mimi nakupa sasa suluhisho.
Hiyo hatari ya moto.
Najua wewe bakula pamoja, pesa ya pamoja hivi una. Lakini nakupa suluhisho bwana, fika pale Eagle Motors. Sinza makaburini, utawakuta pale ofisini kwako.
Pale si ndio ninapoweka kiduchu kiduchu kwenye bakuli langu.
Kibubu wekeza, weka kibubu, wekeza kwenye kibubu hata buku 1000, 10,000 ili uweze kupata gari lako. Kwa hiyo bwana, mimi najua wewe umeanza kuwekeza pale mpaka sasa hivi imefika shilingi ngapi?
Sasa hivi na milioni 4,600,000.
Milioni?
4,600,000.
Unakaribia kuchukua gari lako.
Natoboa mwanangu mpaka mwaka unaisha au tunaanza msimu mwingine. Nikifika hapo katikati hapo, nadhani nitakuwa naweka mzigo mkubwa zaidi.
Unawaambia nini wale watazamaji, wapenzi wa Young Africans, wananchi wote na wadau wote ambao wana ndoto ya kumiliki gari kama wewe?
Ushauri ni ule ule tu. Kama huwezi kununua gari kwa kutoa milioni 20, milioni 15 kwa pamoja, njoo tuungane kwenye kibubu. Kibubu kinasaidia. Natia buku 2, buku 3, buku 4, 5,000, 20,000, chochote ulicho nacho wanakuhifadhia ili mradi ufikishe kile kiwango ambacho lile gari lina thamani hiyo, ili uweze kujipatia ndinga yako. Kwa hiyo mimi nina uhakika ndani ya msimu huu utakapomalizika, manake kutakuwa hakuna tena safari za mechi. Ina maana hapo katikati na uwezo wa kumaliza hela yangu na nikapata ndinga safi kabisa.
Na vacation. Bwana Godi, mimi uliniambia unataka unipe taarifa nyeti. Uliniahidi muda huu ukifika utanipa nyeti. Nyeti gani hizo baba?
Za ndani, mimi nina za ndani ambazo ndani ya klabu ya Madunduka kuna utata mkubwa sana ambao unaendelea.
Madunduka ukiwa na maana ipi?
Hao wanajijua, yaani mimi sina haja ya kuwataja wote, wanajijua Madunduka wanajijua.
Mnyama Simba.
Kuna utata mkubwa kati ya mwenyekiti Kipala sambamba na mwenyekiti wa bodi ya Madunduka na tajiri wao. Bundi ametawala pale maeneo ya Udundukani na Madunduka, namna ambavyo hawajaridhia kwa nini mwenyekiti ameenda mwenyewe.
Yaani Bundi ametoa kwa sababu gani Godi, kwa taarifa ambazo zimekufikia?
Yaani Bundi, ukiona Bundi kwa mfano kama kwenye moja kati ya magrupu ya Madunduka nilivujishiwa hii voice, unaweza ukaisikiliza.
Alafu wewe Jolivyo, hebu acha upumbavu wako. Wewe huyo Mguto ni Simba mwenzako mpaka unamng'ang'ania. Huyo Mguto aliyofanyia Simba mabaya wewe unayajua? Ama huyo Almas Kasongo huyo ni Simba mwenzako mpaka unamng'ang'ania? Au na wewe Yanga ndio mnakaa kwenye grupu na kuvusha vusha siri zetu humo. Almas Kasongo ni Yanga wa kutupwa. Huyo Mguto ni Yanga wa kutupwa. Wewe unamng'ang'ania mjomba wako huyo, baba yako huyo. Kama Yanga walitaka aondoke, wacha aondoke kwa Yanga wenzao. Sisi wa kwetu ni Karia. Wa kwetu sisi hapo ni Kidao, hao ndio Simba wenzetu. Tuna wajibu wa kuwalinda tukiamua kuwalinda kama tutataka na kama tutaona wana maslahi na Simba. Huyo Almas Kasongo amekaa toka asubuhi huko na Almas Kasongo huko na Mguto, na ukiendelea nitakutoa.
Huyo ni Yanga na Yanga wenzao wamemkataa, potelea mbali, wacha aondoke Yanga kwa Yanga. Sisi anatuhusu nini huyo? Unajua bodi ya ligi namna ilivyodhulumu Simba mpaka wanang'ang'ania hao. Hao wana faida gani? Wana faida gani na Simba? Hebu nipe faida za Almas Kasongo kwa Simba, nipe faida za Mguto kwa Simba. Acha upumbavu wako bana. Kaa kimya, uwezi left toka, ukiendelea nitakutoa mimi mwenyewe.
Haya ni moja
Kwani Karia ndio amejiuzuru?
Kwa kuokoa muda.
kwa kuokoa muda.
Manake hapa walikuwa wanagombana nini?
Hapa ni mzozo, lakini
Hapa ulikuwa unahusu nini?
wakasema wao ni wakwao, ni Wallace Karia, lakini na Wilfred Kidao. Wao wamemkataa Almasi, wamemkataa Mguto, lakini sisi hatuko huko. Sisi tuko kwenye kuunyosha mpira wa Tanzania. Sisi tunahitaji mpira ambao utatenda haki kwa kila mtu, hatuhitaji mtu aonewe, tunahitaji mpira huo unaonekana watu wanacheza mpira. Sasa hizo ngembe na kelele ambazo wanazipiga kwenye magrupu yao,
Manake hapa inaonekana kama kulikuwa na mgogoro, yani ndani ya klabu yao kuna mgogoro.
mgogoro, kuna watu hawajaridhia, wanasema mgogoro uko hivi.
Mgogoro hujaufafanua vizuri, ni unahusu nini? Yaani chanzo cha mgogoro ni nini?
Chanzo ni hivi. Kuna baadhi ya madunduko hawataki kuleta timu tarehe 25. Wanawashauri viongozi wao kwamba tarehe 25 wasipeleke timu.
Wasipeleke timu.
Huyu unayemsikia ni mmoja kati ya watu ambao wanapambania wapeleke timu, kwa sababu watu hata ambao wamepambaniwa kutoka kwenye mpira ni watu wa Yanga. Kwa hiyo wao kinachowawasha kitu gani kama wametolewa watu wa Yanga? Wamebaki watu wa Simba kwenye shirikisho, si ndio? Wanasema watu ambao wamebaki ni wa Simba, wamebaki wao hawana hasara yoyote, si umenielewa? Kwa hiyo kuna ukinzani wao wenyewe kwa wenyewe, lakini kubwa kuliko lote, jambo tayari limeshatatuliwa na limeshaamuliwa. Mechi ni tarehe 25. Hii hapa tunacheza kiroho safi na wala sisi hatuna mbambamba. Tunawasubiri kwa sababu ligi inaelekea mwishoni. Tukimaliza hii michezo miwili ya kila timu, maana yake utabakia ni wakipolo tu.
Huo kwenu unaeleweka. Hapo umesema kwenye bundi, chanzo cha mgogoro kwa taarifa zako ambazo umezipata.
Chanzo mwenyekiti kaenda mwenyewe.
Nini wanagombania?
Yaani wanachogombania mwenyekiti, kwa nini kaenda kule kakubali na watu wanasema mwenyekiti kule Dodoma?
Kwenda wapi?
Kwa nini mwenyekiti kaenda Dodoma?
Kikao na mama.
Sasa mwenyekiti mwenyewe kasema mbona wao wakiendaga kafu hawamwambii? Mwenyekiti mwenyewe kamaenda akamwambia mbona wao wanaalikwa mikutano ya kafu na mikutano ya kafu inamtaka mwenyekiti mwenye dhamana ya wanachama. Anaenda mwenyekiti wa bodi badala mwenyekiti mwenye dhamana ya wanachama. Hata kula iliyoharibika wakati anapigiwa mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, kula iliyoharibika ni kula Madunduka. Alitakiwa ende Muktaza akapige kula, akaenda jaribu tena. Jaribu tena, ile shughuli ilikuwa imuhusu, ilikuwa kwa sababu cheo chake hakimruhusu kwenye kuingia mkutano kwenda kupiga kula. Na ndio maana Engineer Hersi alipata kula zote, kasoro moja ndio iliharibika ya Madunduka, ambayo kiongozi wao aliyeenda alikuwa sio sahihi kwenda kupiga kula. Si umenielewa? Lakini sisi wananchi tunasemaje? Tarehe 25 mechi iko pale pale. Na mnatujua.
Watake
Yaani na mnatujua. Sijui mmeelewa. Imeshapangwa tarehe. Baada ya Simba kugomea tarehe 8, Yanga kugomea tarehe 15. Kila mtu ameshagomea mechi yake. Hapa ngoma ni draw. Sasa imepangwa mechi kwa mustakabali wa mpira wa nchi. Wasitake kuchafua hali ya hewa ya nchi hii. Unanielewa? Naomba ulielewe vizuri.
kuelewa. Sijakuelewa.
Tarehe 8 mwezi wa 3 Simba waligomea mechi kwa kuandika barua usiku tarehe 7. Wakakubaliwa na bodi ya ligi yenye mwenyekiti wake Steven Mguto, yenye CEO wake Almasi Kasongo. Tarehe 15 Young Africans wakaikataa mechi yenye mwenyekiti wake Steven Mguto na CEO wake Almasi Kasongo. Wakasawazisha na wakajiengua kwenye hicho kibarua cha kusimamia tena masuala yao ya bodi ya ligi. Sasa hivi mpira unatakiwa kuchezwa. Tucheze mechi. Walisema wanatuhitaji wanaume, tumekuja tunataka kutwanga nao. Na sisi Young Africans tarehe 25 sisi timu lazima iende Benjamin Mkapa. Yaani wewe nisikilize tena, narudia.
Pema
Tarehe 25 timu yetu itakuwa Benjamin William Mkapa. Wao katika hizo tarehe zote tajwa, hakuna hata siku moja alisogeza timu pale, hata kuonekana kwamba leo Simba wameenda wakazuiliwa getini. Tarehe 8 hawajaibuka, tarehe 15 hawajaonekana, Tarehe 25 asiweke kipengele. Hatuhitaji kipengele. Safari hii hatuhitaji kipengele na mtu. Tunataka mechi. Mmeutaka wenyewe. Acheni mbambamba. Kelele kelele nyingi hapo, wakati mwingine wakati mnataka kubishana mjue mnabishana na nani. Mwenye akili kwenye nchi hii aelekezwi mara mbili. Ukishaona picha kama ile haihitaji ujiongeze. Ile sio picha ya kujieleza mara mbili.
Chambao.
Picha mbao ile. Ile picha inaishi. Ukishaiona picha kama ile, uache kudhihaki mamlaka. Acha kudhihaki.
Lakini kwa wenzenu tajiri hakuwepo.
Na nasema hili, natoa tahadhari.
Tajiri hakuwepo kwa wenzenu.
Sisi hatukuwa wajeuri mbele ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulikuwa tunabishana na hawa madunduka, tunabishana na bodi ya ligi na TFF. Sio mamlaka makuu ya serikali ya nchi. Si unanielewa? Mtu wa mwisho kwenye taifa hili ambaye ni maamuzi yake ni top of the top, kashamaliza. Kama mnataka kubishana na mwenye mamlaka ya nchi, e bana, mtaozea ndani. Kisugu sikutoi tena. Nani si yule nani tulimtoa polisi yule GB 64.
Kisugu 64 mtoto wa Karume.
Oya, hatukutoi tena.
GB 64
Ili lichukueni, msije mkajua kuna mtu atakuja kumtoa ndani. Si hatumtoi mtu.
hatumtoi mtu. GB 64 hatukutoi, Kisugu hatukutoi, Mzalamu hatukutoi.
Msibishane na mamlaka. Oya, twendeni tukacheze mechi.
Na ule Mandala
Yule makanda mbili tena, makanda mbili ndio nikwambie kabisa, wewe Mandala si makanda mbili. Wewe Malapa, usijichanganye wakakutoa kafara. Usifanye unalia, wewe si usema ubaya ubwela eh. Wewe si usema ubaya ubwela. Sasa unalia nini? Dume zima, bonge la baba.
unalia. Mwanamume unalia barabarani.
We nini wewe mwanamume unalia barabarani?
Amekutana na nini? Amekutana na nini mpaka analia?
Wewe si usema ubaya ubwela ndio huo sasa, ubaya ubwela umekurudia. Au ulikuwa hujui maana ubaya ubwela, ulikuwa unaiga lugha za watu. Ubaya umerejea ndio huo umekurejea.
Wewe utulie tu.
Yaani wewe tulia. Wanaume washatangaza siku ya mechi, mechi inatwangwa. Na lazima uje, ole wako usije.
Kuna kukimbia.
Sasa wewe waambie wenzako asije, mtaitelekeza timu ile, takuja kuipigia 10 pale.
Ukikimbia tuna wewe.
Sisi tunajua hamwezi kutangaza mechi yetu na wala sio jukumu lenu. Kaeni kimya, subirini tarehe ifike, mje pale tuwashone. Sisi tunataka kuwashona, kuwashenyenta.
Shukrani bwana Godi.
Usinishukuru mjomba. Mimi nataka waje.
Una uchungu.
Mimi nataka waje. Mimi sina muda wa kulia hii sura ya kazi.
Sisi hatulii. Wewe ulii.
Hii sura ya kazi mimi naweza sura nagwa hii wewe mimi naanza hivi kabisa baba zima nianze kulia eti yes, Simba inaonewa.
Nagwa.
Kisugu ongea Kisugu nani sasa? Akiongea Kisugu ndo nini?
Ile ndio ya geni.
Akiongea Mzalamo ndo nini? Eti ile dume analilia nzi eti Kisugu ongea, Mzalamo ongea. Simba inaonewa. Simba inaonewa kwa akiongea Kisugu ndo nini? Ndo katetea nini sasa? Swanga sura kazi, sura nagwa. Naona sura nagwa hizi.
Wazungu wanasema yalla, it is better to die for fighting rather than die begging a pardon. Ni bora ufe unapigana kuliko kufa unaomba radhi.
Unaomba lazi unalialia. Oa nyie.
Mlingoti chuma, bendera chuma.
Bendera chuma.
Yaani mbele
Tarehe 25 hiyo.
Hapa sasa hivi hata akitaka oa.
Mwanaume unakufa unaomba radhi. Pambana.
Hata mkitaka hivi.
Pambana.
Bali ipo vile vile.
Hata mkitaka hivi tupande ulingoni kwenye vitasa.
Tunaweza.
Tukimaliza tunawashona uwanjani hapo, mkimaliza hapo tukutane kwenye vitasa vile vile tunawashona.
Sababu hapo uzuri wake Azam wamerudisha.
Shona tunashona. Peke moto, peleka moto kwa makolo.
Tunaanza nao.
Yaani wapelekee moto sisi wanatetemeka. Wewe.
Anjoke.